Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, si sehemu ya magazeti, lakini tunalazimika kurudi kidogo kwenye eneo la magazeti kwa muda sasa. Gazeti la Mwanaspoti limekuwa na promotion maalumu kabisa. Ulikuwa ukinunua gazeti lako, katika ukurasa wa pili kuna coupon ambayo ilikuwa ikitoa maelekezo ya namna ya kushiriki shindano la kwenda kuangalia mechi ya ligi kuu ya Uingereza. Hii ni moja kati ya zawadi kubwa katika shindano hili ambalo limekamilika na washindi tayari wamekwisha patikana baada ya kushiriki katika draw kubwa. Lakini kulikuwa kuna zawadi nyingine kama pikipiki, televisheni, kingamuzi cha Azam na zawadi nyingine kede kede, ikiwa ni pamoja na mipira na kadhalika. Naam, hapa studio ninao washindi wa draw hiyo kubwa iliyofanyika. Wilfred Magige, karibu sana.
Asante.
Uko sawa?
Niko sawa.
Miongoni mwa washindi wa Zali la Mwanaspoti, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuna Abel Jackson.
Ndio.
Karibu sana. Na tunaye Baraka Shabani, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nyie wote ni washindi.
Ndio.
Hawa ni washindi wa shindano la Zali la Mwanaspoti kupitia gazeti la Mwanaspoti. Kabla sijaambiwa mmeshinda nini, hebu Magige nieleze kidogo uhusiano wako na gazeti hili.
Kwa kweli kwanza mimi ni mteja kwenye hilo gazeti la Mwanaspoti kwa muda mrefu. Kwa kulisoma, kulifuatilia mara kwa mara mambo ya michezo, mambo ya mpira.
Kitu gani kinakuvutia?
Kinachonivutia ni mambo ya mpira, namna wanavyoweka taarifa zao za mpira sehemu mbalimbali Ulaya, Bongo, kinachoendelea sehemu mbalimbali. Kwa hivyo nimeingia katika kulipenda muda wote, na ndio maana yake yanapotokea mashindano kama hayo, nilipoona wameweka, kabidi moja kwa moja nianze kushiriki.
Abeli, wewe ni miongoni mwa watu ambao never miss, haulikosi gazeti hili pia, au ulianza kulisoma baada ya shindano kwako?
Ndio. Ya, kabla ya shindano ni yani nilikuwa nalisoma muda mrefu tu, ni yani kwenye shindano nimenikuta katikati, lakini nilikuwa tayari na gazeti la Mwanaspoti, nilikuwa tayari nalo. Ya.
Unakumbuka lilibadilishwa muonekano pia?
Ndio libadilishwa muonekano.
Aha. Kitu gani kinakuvutia kwenye gazeti?
Kwa kweli ni vingi sana sana, taarifa za michezo za mbele naona ndo linanishawishi zaidi kununua gazeti la Mwanaspoti, ingawa na taarifa za nyumbani bila kuzisahau, ila sana sana za mbele ndo zinanishawishi sana kupata gazeti langu la Mwanaspoti.
Baraka Shabani.
Naam.
Ehe, hebu niambie kidogo kuhusiana na ili shindano, namna wewe ulivyoshiriki.
Ili shindano jinsi nilivyoshiriki, kwanza mimi ni mpenzi wa gazeti Mwanaspoti toka mwaka 2000. Nalifuatilia ile gazeti. Na kitu kilichonishawishi katika gazeti, huwa nafuatilia mchambuzi Edo Kumwembe, nampenda sana anavyochambua stori za mpira Ulaya, anakaa na wachezaji, basi huwa napenda kumfuatilia.
Haya. Draw ikafanyika na nyinyi kwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika draw hii. Magige, umeshinda nini?
Mimi katika hii draw ya Zali Mwanaspoti nimeshinda, mimi mshindi wa pikipiki boda boda.
Pikipiki.
Ndio.
Aha.
Ni mshindi wa boda boda baada ya kushiriki kulingana kufuata maagizo waliokuwa wametoa na masharti yao, ambao ukishanunua hilo gazeti la Mwanaspoti unalifungua ukurasa wa pili, kuna kuponi ambaye kuna sehemu unazotakiwa kujaza.
Ukafuata maelekezo.
Ukishajaza kuna kufuata maelekezo yanayotakiwa.
Kwa hivyo tunavyoongea, mzee, wewe ni mshindi wa bodaboda.
Hii mshindi wa boda boda na tayari ninayo mkononi, nishakabidhiwa aina ya Skymark.
Aha. Aina gani? Skymark.
Skymark nimeshakabidhiwa, ninayo na ipo nyumbani kama hivyo, nimeiacha, nimepaki nyumbani ndio nimekuja huku, na tayari imeshaanza kunipatia kipato kidogo kidogo kama jana, tayari kila kitu.
Umeshasajili?
Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye shughuli.
Hongera. Haya, Abel Jackson, wewe ni mshindi wa nini katika Zali la Mwanaspoti?
Ndio. Mimi ni mshindi wa tiketi ya kwenda kutazama mechi Ligi Kuu Uingereza.
Wow, hongera.
Ya, asante sana.
Ehe, umejisikiaje na utakwenda lini, taratibu zikoje?
Kwa kweli nimejisikia vizuri vizuri sana, nimejisikia sababu unajua ni yani nafasi ni ndogo sana, yani kwamba yani najisikia vizuri sana.
Uliwahi kupanda ndege?
Hapana, ni wala hata sikufikiria kama ipo siku naweza kupanda ndege. Kwa hiyo nadhani hii imekuwa ni nafasi nzuri sana kwangu mimi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hongera sana na kila la heri. Mipango bado inaendelea kuwekwa sawa.
Mipango bado inaendelea kuwekwa sawa, nadhani kila kitu kitaenda vizuri.
Aha.
Yeah.
Asante. Baraka, wewe ni mshindi wa nini?
Naam. Wa televisheni na kingamuzi
Aha. Kwa hiyo system ya Azam TV.
ya Azam TV na Dish. Ndio.
Complete TV screen Kingamuzi chenyewe
Skrini flat, kingamuzi na dish.
Na dish complete.
Ndio.
Ulikuwa navyo kabla?
Complete. Nilikuwa sina, nilikuwa na analog. Sasa hivi nimeenda kubadili maisha yangu kupitia Mwanaspoti na Azam TV pia.
Ha? Hongera sana. Aha. Kila la heri.
Tunashukuru. Asante.
Mnazungumziaje aina hii ya michezo? Hao wengine wakifungua hivyo wanasema haya bana, hao wameweka tu. Baraka, nibakie kwa.
Mimi ningependa kuwashauri wanunue gazeti la Mwanaspoti kiwa umeshirikiana na Azam TV. Hii ni bahati. Siku moja wanaweza kubadili maisha yao kupitia Mwanaspoti na Azam TV.
Jamaa uliyeshinda kwenda Ulaya.
Ndio.
Unauona ukweli kupitia shindano hili?
Bwana, ukweli nauona kabisa kwamba na washauri wa watazamaji na wasomaji wa gazeti la Mwanaspoti waweze kununua zaidi magazeti ya Mwanaspoti na watapata zawadi nyingi, Azam, ving'amuzi vya Azam TV na tiketi na pikipiki. Kwa hiyo zawadi zipo, yani zawadi zipo na washindi wetu wa zawadi tunao hapa.
Hongera sana, na bila shaka wewe hukuwahi kuota ndoto ya kwenda Ulaya.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, sikuwahi kuota.
Lakini kupitia Mwanaspoti unapaa.
Ya, napaa.
Magige, maneno yako ya mwisho kwa wasomaji wa gazeti la Mwanaspoti.
Mimi kwanza kitu ambaye ningejaribu kutoa watu ambaye wanaweza kutazama sasa hivi, kwanza waamini hizi fursa zinazotokea, zinazotoka kupitia kwenye Azam TV, kwenye sehemu mbalimbali, watu wasiogope, washiriki, maana hujui nafasi yako ikoje, hujui leo Mungu amepanga vipi, sababu kesho hujui utaamka vipi. Kwanza napenda kutoa shukrani Azam TV, muunganiko wenu na Sport Pesa mpaka na Mwanaspoti, mnajaribu kutoa vijana kimaisha kutoka chini, mnatupeleka kwenye hatua nyingine. Sababu kama ushiriki kwenye Mwanaspoti, kwanza lazima vijana ujiunge na Sport Pesa kabla hujaanza kushiriki na Mwanaspoti. Ukishabashiri timu zako kwenye Sport Pesa, ndio unapewa ile beti ID ambayo umebashiri timu zako, ndio unajaza kwenye coupon. Ukifungua tu kuna sehemu ya beti ID, jina lako, unaishi wapi, unakaa wapi. Kwa hivyo kwanza vijana tuweke maisha yetu kwenye michezo, kwa sababu ni furaha na inatuunganisha, itatusaidia kubadilisha maisha yetu. Kama hivi sasa hivi unaona tumeshaongeza namna moja ama nyingine kwenye maisha, hatupo pale tulipokuwa mwanzo. Tayari tumeshapiga hatua.
Unamiliki bodaboda. Uliwahi kuwa nayo bodaboda kabla?
Kwa kweli niliwahi kuwa nayo, lakini sio Dar es Salaam. Ilikuwa mikoani, lakini hii sasa nimepata ya nyumbani ambayo natumia nikiwa Dar es Salaam kwa shughuli zangu na kuongeza kipato changu cha maisha.
Asante sana Wilfred Magige kwa kushiriki katika shindano hili na hongera kwa ushindi. Abel Jackson na Baraka Shabani, hongereni sana na kila la heri.
Asante sana.
Na mtazamaji, hawa ni washindi wa promotion au shindano la Zali la Mwanaspoti kupitia gazeti la Mwanaspoti ambalo katika ukurasa wake wa pili kulikuwa kuna coupon ambayo ilikuwa ikitoa maelekezo ya kushiriki katika shindano hili, na hawa ndio washindi. Mmoja anakwenda Ulaya kwa ya pipa, mwingine na bodaboda, mwingine ataendelea kutuangalia hapa kupitia Azam TV. Asante sana na kila la heri. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante kwa kuwa nami kuanzia pale mwanzo.